Yes bana, karibu mwanamichezo, tuzungumze soka lenyewe nikiwa na mchambuzi wa masuala ya kabumbu Lugano Israel, mzee wa black and white, na hapa tunakwenda kupitishana kwenye kile ambacho kimetokea siku ya jana, na hii ni mara baada ya dabi ya Mzizima kuhamia kule visiwani Zanzibar, kati ya Simba Sports Club dhidi ya Azam FC, mchezo ambao ulitamatika kwa Azam kuibuka na ushindi wa goli 1 na kuelekea katika hatua inayofuata, goli ambalo lilitiwa kimiani na mwamba kwelikweli Lameck Lawi, mchezaji kijana kuliko wote pale Azam, akitokea katika viunga vya Coastal Union. Kaka Lugano, uko vizuri?
Niko vizuri na namshukuru Mungu, nimeamka salama. Ni jambo la kumshukuru Mungu kuwa na uhai, kuwa na afya, na ndio maana tunafanya kitu tunachokifanya. Kwa hiyo sio kitu rahisi, kwa sababu walioamka na ambao hawajaamka, si ndio? Wapo wengine ambao walikuwa wazima jana hawajaamka, wapo ambao wameamka hawana afya, kuna watu ambao wana afya lakini hawana amani, hawana furaha, vitu kama hivyo. Kwa mimi namshukuru Mungu nimeamka salama, tumaini lipo, imani ipo na nguvu zipo, na sababu ya kusema Mungu asante ipo.
Bana, sawa, tuanzie hapa. Wengi mara baada ya mchezo wa Simba dhidi ya Azam walikuwa wakijipa maswali kichwani mwao. Tatizo hasa ni nini? Shida ya Simba iko wapi? Wachezaji wamesajiliwa wa kutosha, kocha mpya amekuja, mali zipo, lakini matokeo hawapati, hususan kwenye mechi ngumu. Aidha ni Yanga, ni Simba na Azam ama na Singida ama hata vilabu vikubwa kutoka nje. Simba inakuwa inapata wakati mgumu, na ilhali wenyewe wanaamini kwamba wana wachezaji ambao wamejitosheleza. Shida hasa ya Simba iko wapi? Tuanzie hapa Lugano.
Simba mpaka sasa kitu alichokisema Fadlu Davids kwamba hawana X factor ndani ya klabu ya Simba, ndo hicho hicho ambacho kitaendelea kuwatafuna siku zote Simba. Hawana X factor. X factor watu wanaweza kujiuliza ni nini, ni kitu gani hasa cha tofauti na wachezaji waliopo. Kuna mchezaji ndani ambaye anaweza kuamua matokeo wakati nyie hamtarajii, yeye ndo anaamua matokeo. Sasa kuna baadhi ya timu ambazo zinakuwa na X factor labda wawili watatu, lakini Simba hata mmoja hawana X factor. X factor wa Simba ambaye walikuwa wanataka kuamua zaidi alikuwa ni Mpanzu. Mpanzu kiwango chake kimeshashuka. Umeelewa? X factor ni mtu ambaye anaamua matokeo, anaweza akasaidia kupatikana pia kwa matokeo. Kwa hiyo Simba wanatakiwa ili kwenda kutibu hapa, watawalaumu sana wachezaji, lakini warudi wakaangalie wachezaji gani ambao wako nao. Mchezaji kama Neo Maema anatoka Afrika Kusini, anakuwa na kiwango sawa na wachezaji wa ndani. Hiyo maana yake ni kuanguka kwa kiwango chake. Umeelewa? Yeye ndio itakiwa awe X factor. X factor inawezekana siwe mshambuliaji. Mshambuliaji akawa na uwezo mzuri wa kushambulia, lakini nani ambaye anamtengenezea mipira mshambuliaji akalete madhara kwenye eneo la timu pinzani? Hiyo ndio X factor. Na yeye mwenyewe muda mwingine anaweza akafanya maamuzi yeye mwenyewe tu akaamua mchezo, akadrive kwa namna yoyote ile, matokeo yakapatikana. Umeelewa? Lakini Mpanzu mpaka dakika hii mbinu zote za Mpanzu haziwezi kufanya kazi. Aua anategemea kwenye mipira ya kutengwa, bado hajafanya chochote. Ukiangalia mtu kama Jonathan Sowah ni mchezaji mzuri sana, lakini anakosa huduma ya watu ambao wanaweza kawa wanamtengenezea mipira ya mwisho ya kufunga. Si unaelewa? Kwa hiyo unaweza ukasema Soa
Hapo kwa Soa Lugano unaweka wazi kwamba Soa alikuwa anapata nafasi nyingi Singida Black Star assist zile kutoka Singida Black Star, kwamba Singida wana viungo wazuri wa kutengeneza nafasi kipindi kile kuliko hivi sasa Simba ambapo imesheheni wachezaji wenye ubora huo.
Sure, yaani unachokisema kiko sahihi kabisa. Kuna mtu alikuwa anaitwa Asa Bada pale.
Ipo JS Kabylie hivi.
Yeah, sasa hayupo pale Singida. Yule ndo alimfanya Jonathan Sowah kuwa moto wa kuotea mbali. Alikuwa anajua mikimbio, alikuwa anajua huyu jamaa nikimpa mpira katika eneo hili atafanya turning ya aina gani, atawadhibu adui kwa staili gani, ana nguvu gani, kwa sababu mshambuliaji anapokuwa na kiungo au mtu wa pili ambaye anafahamu nguvu yake ilipo na ubora wake ulipo, ndipo ambapo anaweza akautumia vizuri kumsaidia kukamilisha haya malengo yake. Soa ni striker ambaye ni striker kabisa, umeelewa? Lakini kama striker umpelekee mipira, hata angekuwa Ronaldo hawezi kufunga. Kwa sababu ukiangalia Simba, watu ambao wanatakiwa kwenda kusambaza zile huduma zifike kwa mtu anaitwa mshambuliaji.
Katika mchezo wa jana ni tachi mbili ambazo nimeziona ambazo Soa mwenyewe yani ameonyesha uwezo wake kwamba mimi ni mshambuliaji, lakini kutokana na jinsi ambavyo mabeki wa Azam waliweza kuwini kwa haraka ule mpira, lakini ile mipira ingeenda kama minne mitatu lazima kungepeleka madhara makubwa, si unanielewa vizuri? Kwa hiyo Simba tatizo kubwa lipo kwenye aina ya wachezaji walionao wa kufanya maamuzi. Kufungwa na Azam ile goli lazima watu waelewe. Ni tokeo la mpira wa kutengwa ambalo Simba walishindwa pia kufanyia mazoezi katika viwanja vya mazoezi la mabeki, kwa maana kuwa kwenye zile inaitwa set pieces, si ndio? Unajua kila kitu lazima kifanyike kwenye uwanja wa mazoezi, alafu unaenda kukifanya ukiwa katika field. Azam wanaonekana kwenye mipira ya set pieces walifanyia kazi sana. Ukiangalia hata kuna goli ambalo Azam walikataliwa, lile ni set pieces ambazo zina muundo wa aina ya magoli ambayo yanafanana. Umeelewa? Angalia pia kuna mipira kama mitatu hivi. Sawa? Hiyo mipira yote imegusa kwenye kichwa cha Lameck Lawi. Si kama unanielewa? Lameck Lawi kapiga mipira hii mitatu ya kichwa. Mmoja ndio ule umekataliwa. Lameck Lawi alipiga ukakataliwa mpira goli. Haya, wa pili akapiga ukagonga mwamba. Lameck Lawi yule kagonga, akapiga kichwa kagonga mwamba. La tatu akaenda kufanya jaribio lile lile ambalo limeenda kuleta matokeo ya ushindi. Si umeelewa? Sasa maana yake ni kwamba hivi vitu vilienda kufanyika kwenye chumba cha, yani tuseme cha mazoezi ambacho wamekuja kuleta kwenye practice halisi ambayo sasa tumeiona ikiwepo pale uwanjani. Si umeelewa? Kwa hiyo Simba ukija kuangalia ni attempt gani ambayo Simba ameifanya ya maana sana kwenye upande wa Azam. Ndio maana kwambiaje kuna namna eneo la ushambuliaji upande wa Simba, kama sio shuti pekee ambalo lilipigwa na beki wa kulia Duchu, lile ambalo Manula kalipangua, hakuna shuti lingine ambalo nimeliona.
Yote ya kawaida.
Pengine unikumbushe kama kuna shuti lingine nikasema hili lilikuwa ni shuti.
Vilikuwa ni vijishuti vidogo vidogo anaviokota Manula basi.
On target za Simba mpaka wanamaliza mchezo kipindi cha kwanza walikuwa na on target 3. Umeelewa? Azam walikuwa na on target 2. Lakini yes.
Shida ya Simba, turudi tena hapa. Wakati Simba inafanya usajili, wachambuzi ukiwemo na nyie, nyie si ndio wachambuzi wenyewe?
Au nikiwepo na mimi.
Ukiwepo na wewe.
Na mimi ulisikia nikisema, twende.
Asubiri, hata kama sijakusikia, nakujumuisha kwenye kundi la wachambuzi.
Sawa. Sawa.
Mlikuwa mkisifia sana sajili zao. Anasajiliwa chuma, siji Kante, hapa wamekula chuma hiki. Simba wamepata mali. Nakumbuka pia mkawa mnasemaga Kante na Conte, Simba amewapiga Yanga chenga ya mawe, chenga ya nini, chenga ya mwili. Wamepata mtu. Lakini nyie tena sasa hivi Simba anafanya vibaya, mnarejea mnasema Simba amefanya sajili mbovu. Mnawachanganya Watanzania.
Mimi utakiwa niulize kwamba msimamo wako ni upi. Nadhani mimi ni mzee wa black and white.
Msimamo wako ni upi? Simba kwenye sajili walizozifanya wamefanya vizuri ama sajili ndio zinawateketeza hivi sasa?
Nataka nikukumbushe, nenda kwenye makablasha yako yote kayapitie kuhusiana na Neo Maema niliyoshawahi kuzungumza juu ya Neo Maema. Kumbuka, yani kabla hajatua hata Simba penyewe, tetezi za zungumzo ndo wako kwenye mashindano ya Chani. Neo Maema tayari ni mchezaji wa Simba. Kumbuka nishawahi kusema kuhusiana na Neo Maema. Ukiingia kwenye makabrasha utajua kumbe mzee wa black and white kumbe azingatiwi tu, lakini akiongea huwa yanakuwa yani ile ni yale yale. Umeelewa? Neo Maema ni mchezaji wa kawaida, si ndio? Ambaye amekuja kwenye mchezaji mkubwa kutoka nje. Lakini kina Neo Maema unawapata hapa hapa Tanzania kwa uwezo wake. Ndio maana Morris Abraham angekuwepo, Neo Maema itakiwa kae benchi. Si unanielewa? Kwa maana ni mchezaji wa kawaida. Nani kamsajili? Ukiniambia tatizo la Simba kwa ujumla linawezekana ni tatizo la viongozi. Tatizo la viongozi ni kwenda kuwachukua wachezaji ambao wana quality ambayo inaenda kuwa ni quality bora ya matokeo ya Simba. Si umeelewa? Kinachowasumbua sasa hivi ni quality ya wachezaji wa Simba ambao hawawezi kufanya maamuzi, hawawezi kufanya tofauti na yani ya uchezaji mkubwa. Umeelewa? Maana yake nakwambiaje, Fadlu Davids alishawahi kusema X factor. Ukisema X factor unamaanisha mchezaji ambaye Ni bora, umeelewa, ambaye anaweza kukuamlia matokeo kwa namna yoyote ile. Sasa kama hawezi kukuamlia matokeo mchezaji si hawezi kuwa X factor. Yaani kuna nguvu ambayo umeona mfano pale Yanga. Kama hajasababisha goli basi utaona uwepo wake wa kusababisha matukio ya kutafuta goli ambaye ni Pacome Zouzoua. Lakini kabla Pacome kulikuwa na Aziz Ki ambaye naye alikuwa ni X factor. Wakati wowote Aziz Ki anawezekana yuko down, lakini dakika 3, 4, 5 ukimpa anaweza akamaliza au akatoa assist au akapress timu ikajikuta ina mfumo wake unatoka kwenye njia, naye anapata nafasi ya kufanya nini?
Funga au atoa.
Ya kufunga. Kwa hiyo hapa tuzungumzie kwanza uongozi.
Nataka
Uongozi ukatafute wachezaji wenye level ya ubora wa Simba. Kina Neo Maema level hii ni ya kawaida. Kama mchezaji hawezi kumweka mchezaji wa ndani nje. Pale Yanga angalia nani anamweka Pacome nje. Yaani Pacome kama aumwi, Pacome kama ya mwalimu hajasema labda nimpumzishe, nani anamweka nje? Kwa hiyo Simba kama wanaenda kumchukua mchezaji kutoka nje, waende kumchukua mchezaji ambaye yani ukisema anakaa nje unasema
kwa hiyo unaungana na kauli ya Ashimwibe.
kwamba
Ashimwibe jana bwana, wakati anajua alisema Simba wachezaji wanao lakini uongozi lelelele.
uongozi kusema lelelele, naenda nikaungana naye kwa sababu wao ndio wanaofanya maamuzi. Umeelewa?
Shida ya Simba ni uongozi.
Waende wabomoe ile account.
Shida ya Simba ni uongozi wenyewe.
Wanasema wakavunje kibubu. Umeelewa? Shida ya Simba itaanzia kwenye uongozi automatic, kwa sababu ndio wanaofanya maamuzi ya kusajili nini wachezaji. Ndio ambao wanaweka mipango ya kuelekea kwenye game tunafanyeje. Umeelewa? Kuna kitu ambacho watu waelewe. Hao wachezaji wanapatikana kwa gharama sana, watu wanaitwa X factor. Umeelewa? Kwa hiyo inatakiwa wakatafuta hata X factor wawili ambao wakikaa uwanjani wanaweza kukuamlia nini matokeo. Sasa mfano tuchukulie labda mshambuliaji sawa, Jonathan Sowah ni mshambuliaji mzuri. Umeelewa? Nani ambaye anamlisha? Nani mwenye nguvu ya kusaidia yani mpaka kampa mipira ya kumaliza shughuli?
Kwanza Simpanzu na Ahoua
Hapo ndo shida. Ndio maana nakwambiaje, kuna kipindi Simba itakiwa wampate nani? Wampate Faisal. Wakarudi nyuma kwa sababu ya pesa. Sasa nadhani tulizungumza, tulisha kuzungumza kipindi cha nyuma.
wakasema mbadala wa Faisal ni Maema.
Kuna tetesi ambazo mpaka waliongea, yani mwekezaji sasa alifika hatua kwa na mazungumzo, lakini alivyotajiwa kiasi akarudi nyuma. Si unanielewa vizuri? Kwa hiyo tatizo la uongozi haliwezi kukwepeka hapo, licha ya kwamba huwa watu huwa wanazungumzia pale inapotokea matokeo. Kama Simba ingeshinda, watu wangeanza kuisifia Simba imerudi, Simba imekuwa bora, Simba sasa si nini. Lakini uhalisia, pamoja hata timu ikishinda, unaweza ukazungumzia ubora na madhaifu yao. Mfano kwa Azam, Azam sasa hivi chini ya Ibenge ni kama timu inaanza kukomaa hivi. Umeelewa? Azam ukikuta katika timu za kawaida ikicheza inacheza nyoronyoro. Lakini ukiangalia mechi kadhaa zilizopita unaona kama kuna mabadiliko fulani. Hata vijana ambao wakipandishwa Azam ni kama anaitafuta nafasi. Inawezekana kuna kauli na maneno ambayo Ibenge kayatoa kwa wachezaji wao ili wabadilike. Kuna watu wanasema kuna wachezaji walikuwa wajitumi. Mimi nilizungumza kabla ya mchezo. Mwalimu wa Simba Steven Barker, sawa, ni moja kati ya tatizo ambalo limepelekea Simba kuwa na matokeo mabaya mbele ya Azam. Kwa sababu gani? Wakati unaelekea kwenye mchezo wa nusu fainali, uliwachezesha watu wa aina gani? Unajua combination ya wachezaji, sawa, kwenye michezo ile kama angekuwa amecheza wote ambao unategemea kwa first 11 hii ya Simba, hawa wanaunganisha kikosi changu kwanza. Yaani ingekuwa malengo kwanza, nataka niwatengeneze wachezaji wangu kwanza ambao watatumia kwenye michezo yangu. Naingiza first 11 yangu yote. Mechi ya kwanza, sawa, wangecheza hiki kikosi kingecheza ile mechi ya kwanza na Miembe Makumbi. Wangetafuta madhaifu yao, wangetengeneza combination. Umeelewa? Kwa maana wangerudi tena kwenye mchezo mwingine dhidi ya Fufuni. Wangeangalia madhaifu ya mechi iliyopita, wangeongeza ubora wapi, ni sehemu gani wanapokosea. Maana yake ule muunganiko. Kumbuka Azam iliyocheza na Simba hii ni Azam ile ile, haina mabadiliko katika michezo iliyopita. Sio kama unaelewa? Ni angalia vikosi vya Simba vilivyopita kama vinawiana na hiki kilichocheza jana. Ameingia Jonathan Sowah ambaye hakuna mchezo huko nyuma akacheza. Ameingia Charles Ahoua naye akwepo, Mpanzu naye, wote wameingia, manake wametoka huko wameshiba pilau la Christmas na mwaka mpya, wanakuja kutolea kwenye mechi ya maamuzi. Kweli ina maana ni kwamba kama wachezaji hao wangekuwa wapo muda mrefu, wameungana, wamejua mikimbio, yani mwalimu angepata matokeo, na nafasi ya Simba kupata matokeo ingekuwa ni sehemu. Simba haitengenezi nafasi kwenye eneo